Umemwona kuna dogo kapita hapa kavaa jezi ya Simba?
Wewe uwe na adabu wewe. Leo unakuja tu jezi ya Simba, jezi ya Simba, hujasalimia, hujafanya chochote. Haya, rudi kule ndo uje hapa. Habari yako, habari yako. Midevu ile. Kitu nyingine bwana.
Habari yako kaka?
Kumbe una adabu mshenzi wewe, ila unajitoa ufahamu tu. Kumbe unaelewa kabisa yani. Haya, uliza maswali yako hayo.
Umemwona kuna dogo kavaa jezi ya Simba hapa amepita sasa hivi?
Unataka umfanyie nini mtoto wa watu?
Ah, mimi nina shida naye tu kaka. Yule mtani wangu masuala ya Simba na Yanga. Yeye ni Simba, mimi ni Yanga.
Mbona umri wako na yeye tofauti? Unamtafutia, unataka umuue au?
Amna, wewe nielekeze tu kapita wapi?
Kapita hivi.
Sasa hivi eh?
Kwani nilikwambiaje? Kwani wewe umekuja saa ngapi hapa?
Sawa kaka.
Unaona kwa midevu ile.
Lete mzungu huyo.
Ehe, mtani huyo.
Lete mzungu huyo. Ana balaa huyo. Ana hatari. Lete mzungu huyo. Yaani nilikuwa najua uwezi kunishinda mimi mbio. Yaani dogo kunikimbia kote. Mimi nikajua tu nitakukuta. Kwa sababu wewe una pumzi kuliko mimi. Kione kinavoema. Hicho. Hicho. Jana tumekaa vizuri. Tunaangalia mpira, goli la kwanza limefungwa, umenipigia sana kelele mdogo wangu. Mpira unaisha sikuoni. Nasema dogo wa Simba yupo wapi? Dogo wa Simba yupo wapi? Nakuja kwenu mama yako ananiambia haupo. Mdogo wangu msimu huu yule Mayele anashinda goli 779. Kwa sababu pale Yanga kuna watu sasa wa kutengeneza. Kwa sababu jana ukija kuangalia yule mtu anaitwa Aziz Ki alivyoregeshwa pale namba 10, vitu alivyokuwa anafanya hakuna katika ligi hii au katika dunia hii. Bernard Morrison jana akawa anapita na mipira kwenye chaki kule. Yule Aziz Ki katika ligi hii hakuna mtu kama yeye. Sasa yule Bernard Morrison jana baada ya kuingia akaanza kuwakera. Akaanza kuzipiga zile chetu chetu pembeni ya chaki, na muona Inonga tu anaserereka, Inonga anafanya hiki. Shabalala jana katiwa kidobo pia. Yanga klabu kubwa. Jana ndo tumeonyesha ukubwa wetu. Yanga ni taasisi. Beauty mtani. Beauty. Beauty. Ah, mtani beauty beauty.
Unajua mimi nasikiza nini hapa? Mimi nasikiza mambo ya maana, mambo ya sensa. Wewe unakuja kuongelea mambo ya mpira sana nini? Mkubwa mzima anaongelea mambo ya mpira. Yaani serikali ipo busy na mambo ya sensa, wewe upo busy na mpira. Sasa ndo nini? Nyie ndio mnaorudisha nchi nyuma.
Hebu kwanza tuongee mambo ya football, alafu tunafuata mambo ya sensa. Wewe jana ulikuwa kwenye banda la mpira, uongo? Tulikuwepo wote. Nisikilize kwanza. Sawa, sensa hatuipingi. Tuongelee kwanza masuala ya football, alafu tunarudi kwenye sensa kwa sababu sensa si hatuwezi kuipinga. Ushanielewa dogo eh? Ili swala nyinyi la kumwacha Kagere mtakuja kujutia. Kwa sababu Kagere kwa sasa hivi bado hamna namba 9 kama Meddie Kagere. Ukija kumwangalia ule mtoto na mtoto nani huyu mzungu mlomleta, alikuwa dereva bajaji Buza. Mnakuja kumleta mzungu aje kuisaidia Simba. Dogo, acha dharau hizo basi. Sinaongea na wewe. Hivi dogo, una voice nyinyi msimu huu ligi mtachukua? Yaani hamwezi kuchukua kwa sababu tuna kila sifa zinazotakiwa. Kwanza tuna kocha mwenye akili, Profesa Nasri Nabi. Kwa sababu jana kafanya zile sabu mbili tu, mpira umeona ulivyokuwa mzito. Light na jana pale angemuingiza Bigirimana mngekufa hata 7 au 8. Unamjua Bigirimana, mtoto kutoka Newcastle. Sasa mtani, mimi cha kukushauri tu dogo, mdogo wangu, kipenzi changu, kama rafiki yangu, kama mtani wangu, ama timu. Njoo Yanga Dar es Salaam Africa. Uwe mwananchi. Yanga kuna raha, Yanga kuna utamu. Jamani, Yanga tamu. Mdogo wangu, kwa vipi tunaingia Jangwani ama?
Basi mimi nidhani umekuja hapa kunishauri mambo ya maana. Mimi umekuja kunishauri kwa timu. Badala ya kunishauri niende nikajisomee, niende tushauri unakuja kunishauri kwa timu. Kwa mimi pia unanisaidia nini kwa masomo yangu?
Kwanza kinachonishangaza nyinyi ndio wale mashabiki maandazi. Mpaka leo hii maskini ya Mungu, jezi mpya hauna. Upo upo tu. Dogo, unaona jezi? Hebu geuka dogo, niangalie. Dogo, angalia. Yaani mdogo wangu hii jezi nimenunua bei kali. Nimeenda kumvua mwenye mdoli pale maduka ya GSM. Mpaka leo jezi mpya hauna.
Oa mguu liko kwako mwanangu. Uongee na nani Bobu wewe uongee na nani? Wewe umesema kurudi kwa Mkapa unanigia jezi yangu, nigie jezi yangu.
Amesemaje? Akirudi kwa Mkapa. Tulikuwa naye pale nyuma banda ya mpira. Eti kwa Mkapa.
Oa nigie jezi yangu.
Basi twende hapo home nikabadilishe t-shirt nikupe jezi yako.
Uende na nani? Nipe jezi yangu.
Naenda home, tunaenda wote home.
Wewe tuvue jezi ya watu. Unakaa nayo nini? Jezi sio yako. Acha kung'ang'ania, jezi sio yako.
Oa.
Nipe jezi yangu mwanangu.
Cha kwazima kistiri mwili, vua jezi hiyo.
Nisikilize basi.
Bora mdogo wangu Lemon. Ah, mimi sina muda wa kusikiliza mwanangu.
Nisikilize basi bro, twende nyumbani. Nisikilize, twende nyumbani pale.
Nimekuazima vizuri.
Nisikilize, twende nyumbani pale.
Nipe uende nyumbani na nani?
Nisikilize, twende.
Nimekuazima vizuri tu afu sasa hivi unateta maneno maneno. Haya.
Umenunua mwenyewe kwa GSM 35,000. Umemvua mdoli.
Kwa dogo basi ngoja kwanza mimi nikajiandae na sensa kwanza.
We vipi? Njoo basi jamalizana.